Mrembo.
Poa vipi?
Sijui anaitwa nani mwenzangu.
Ah, mama na mama. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, yani katika siku ulizonifurahisha leo, yani nimefurahi, nimeenjoy kweli kweli yani.
Sio leo tu, mimi ndo mama wa Kisukuma OG. Kila siku utakuwa unapata mapenzi moto moto.
Ah, nakuelewa kwenye hilo tena. Hapo nakuelewa. Sasa kama unavyojua mihangaiko ndo hivyo kupambana pambana.
Niambie.
Sasa mimi nataka niingie mara moja hapo. Kuna mishemishe naenda kumalizia. Tutawasiliana.
Usijisahaulishe, kumbuka maokoto.
Ah, mara moja moja tunachana hata ofa, eh? Kidogo hata ofa mara moja moja nini. Sema
Hamna, kumbuka maokoto bwana.
sawa, sio mbaya, sio mbaya. Sasa pesa ni kama hizo unavyoziona. Kwa wewe shika hii itakusukuma sukuma za siku mitatu. Sasa hii hapa hii ndio kenda mfuko changu, mishemishe zangu huko mjini.
Haya, karibu tena.
Sawa, tutawasiliana basi.
Haya, poa.
Haya, sawa.
We kijana, we kijana, hiyo ni mali yako, hiyo ni mali yako.
We nani? Unataka nini kutoka kwangu?
Hey, kaka Joshua, kuna nini? Mbona unaongea peke yako? Eh?
Barua.
Barua iko wapi hapo barua?
Barua hapa.
Iko wapi kaka Joshua? Eh, hamna barua.
Barua hapa.
Hamna barua hapa.
Barua hapa mkononi.
Hauna barua mkononi kaka Joshua. Una nini leo wewe?
Hii hapa barua ninayo.
Hamna barua hapa, ni mikono mitupu jamani.
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Hivi brother nimemkuta?
Ndio yupo.
Oh.
Karibu.
Asante, asante.
Ah, Bwana James.
Naam.
Karibu sana.
Asante, habari yako sasa?
Ah, sawa kabisa. Karibu, karibu.
Ah, asante, asante.
Karibu, karibu, karibu. Ah, mke wangu.
Abe mume wangu.
Ah, samahani. Naomba tupishe kidogo, tuna mazungumzo machache.
Sawa.
Nitakushtua baadaye, sawa?
Sawa.
Eh. Karibu sana.
Asante.
Za kazi vipi?
Ah, salama. Salama, salama.
Ase, biashara vipi dada?
Ah, biashara inaenda vizuri. Sema nimeona mzigo kiasi hapa.
Ah, asante sana, asante sana. Hajakusumbua?
Ah, hamna kabisa.
Asante. Ngoja nizihesabu. Kisha. 6, 7, 9. Ziko kamili.
Yeah.
Nashukuru zaidi. Ah, sawa. Sawa sawa. Vizuri sana James.
Basi sawa.
Na shemeji yako anafanya vitu vipi hapo?
Ah, haina shida. Basi sawa brother, sema niwahi nikaangalia majukumu mengine.
Basi karibu sana, hapa ni kwako, jisikie uko nyumbani.
Ah, hamna shida.
Karibu.
Wangu kwanza, sema mengine tutawasiliana zaidi kwenye simu.
Ede. James, karibu sana.
Ah, haina shida, haina shida.
Hapa ni kwako, shemeji yako yuko huko.
Ah, haina shida brother.
Sijali, karibu sana.
Ah, sawa sawa.
Ah, sawa basi sawa.
We Joshua.
Wewe nani? Na kwa nini nilikuota?
Mimi Mariam binti mfalme wa Ujinini.
Unataka nini kutoka kwangu?
Fungua hiyo barua.
Ndugu, mbona kama vile unaongea peke yako hapa?
Sijui hata nikwambie nini yani.
Niambie tu.
Nikuulize swali.
Uliza tu.
Hivi ushawahi kuota kitu afu kitu ambacho umekiota kaamka ni kitu kile kile?
Nishawahi kuota ndoto mimi, nimeokota mihela. Nilipokuja kuamka asubuhi, mihela kama yote. Ha. Kaka, nakutania tu, sijawahi kaka.
Basi mimi leo nimeota.
Kwa hiyo wewe nabii?
Hapana. Ilikuwa hivi. Poa, umemwona yule dem?
Da, nimemuona kaka, vipi umemuelewa?
Biskari dem kama yule sio wa kuacha ucha.
Basi mtimbie basi.
Poa, ngoja mimi nimtimbie.
Unaye mshikaji kwa mademu huyu, sio mbaya lakini ni mambo ya ujana.
Mambo mrembo.
Poa vipi?
Sijui waitwa nani mwenzangu.
Hii, kwa hiyo wewe ni nabii?
Hapana.
Ila
Ila kitu ambacho nimekiota ni kweli. Na barua hii hapa nayo mkononi.
barua iko wapi?
Barua hii hapa.
Barua iko wapi? Mbona sioni?
Hii hapa.
Sioni. Sioni kitu chochote.
Vijana mbona mnakimbia?
Tumetokea kwa mganga.
Kwa mganga? Kufanya nini?
Kakaangu ana matatizo sana.
Matatizo gani?
Dada, ulishawahi kukutana na jini?
Jini tena?
Eh.
Tangia hapo nizaliwe sijaona jini.
Kakaangu ndo ana changamoto hizo.
Mmetoka kwa mganga amewaambiaje?
Mganga ametufukuza.
Kawaambiaje?
Amesema yeye hatuwezi tena, tuondoke.
Mganga yule anavyopenda pesa amewafukuza. Poleni.
James,
Ndio mkuu.
umeweza kunifurahisha.
Sawa sawa.
Nimeona mzigo kwa safi.
Sawa sawa.
Jitahidi kabisa katika tunaofanya biashara zetu kuwa makini.
Ndio mkuu.
Na kingine, kwa jinsi unavyoendelea kunifurahisha, nitakuandalia zawadi nzuri zaidi ambayo utaipenda.
Tashukuru sana mkuu.
Kingine, kuwa huru. Kuanzia sasa hivi biashara zetu kwa nafanyia humu ndani. Kwa sababu mke wangu amesafiri. Ni mwaka mmoja na nusu sasa atarudi.
Aha.
Kwa hiyo humu ndani ndio itakuwa sehemu yetu ya biashara. Ndani ya huu mwaka mmoja na nusu, manake mpaka mke wangu arudi, masuala yatakuwa vizuri sana. Sawa.
Sawa mkuu.
Vizuri sana.
Mzigo mwingine huu hapa.
Uko vizuri pia, nimependa. Nafurahishwa na kazi yako sana.
Tutaendelea kufanya kazi pamoja. Hilo tu ndio swala ambalo linanifanya nikuamini na nikukubali zaidi. Tufanye kazi kwa pamoja.
Ndio mkuu.
Unielewa? Karibu sana.
Hamna shida mkuu.
Karibu sana.
Hamna shida.
Toe toe kidogo.
Awe Shabani Madobe kaenda kumsola imwana. Imwana naye kalema kasola migulu kabana kwa uchungu awe Shabani Madobe. Hapa ni mahali patakatifu. Vaa viatu. Awe Shabani Madobe kaenda kumsola imwana. Imwana naye kalema kasola migulu kabana kwa uchungu. Eleza shida yako.
Mganga, mimi na shida.
Naijua unataka kumpiku mwenzako kwenye biashara yenu.
Ndio mganga.
Usijali, nitakupa dawa. Hiyo dawa wachawi, biashara na majini pia vigagula wanatembea. Hebu furahi, usijali. Chukua hii, weka hela hapa ya mizimu. Tembea, kimbia.
Tatizo ni nini ndugu zangu? Tukae tufikirie tatizo ni nini?
Blaza, hata na mimi sielewi, sijui na mkosi gani yani, sielewi.
Uelewi kwa nini yule jini akufuatilie wewe? Uelewi nini sasa?
Blaza, kitu ambacho nilikiota na ni kweli kinanitokea yani.
Mdogo wangu, hebu niambie ukweli. Yule jini haiwezekani akufuatilie wewe, kuna tatizo gani? Hebu tuambie.
Ile siku nilikuwa nakuonyesha kaka, nimeota barua hapa. Wewe ukawa unasema uelewi, hauoni.
Sijaona kitu chochote, hata barua sijaiona mdogo wangu.
Kaka, naomba useme ukweli. Haiwezekani sisi tu tunapita njiani tunafuatwa na majini. Kumbuka ulikopita pita kaka yangu.
Jamani, nishaambia hamna kitu ambacho nakumbuka. Kama ningekuwa nakumbuka ningewaambia.
Hapana kaka, haiwezekani. We kumbuka umepita pita wapi?
Kaka, dada, wote nimejaribu kuwaambia ukweli lakini wote hamnielewi jamani.
Unachukulia simple swala la kufuatiliwa na jini.
Kaka, hebu nieleweni jamani.
Nikwambie mdogo wangu, mimi siwezi nikakuficha. Wewe ni mtu wa kupita pita kila na demu. Kila mahali upite tu, kila chaka uchungulie tu. Niambie kuna tatizo gani? Kwa nini yule jini akufuatilie wewe?
Kaka, mmezungumzia masuala ya mademu. Mimi sielewi kwamba mnachokielewa, mnachonieleza kwamba eti napenda sana mademu. Lakini mademu sipendi.
Mademu unapenda. Kila demu lazima upite naye mdogo wangu. Sema ukweli, kuna nini?
Hapana, sio hivyo. Sio hivyo.
Kaka Joshua. Kaka Joshua. Kaka Joshua. Mbona una mawazo?
Dada, subiri nikueleze ukweli.
Ukweli gani huo?
Mimi niliwahi kutoka na binti fulani.
Ufahamu utamu kisa furaha karaha iwe haramu, nidhamu kupenda bila karaha. Mapenzi safari hatari, usinipe majeraha. Mapenzi kama jinai, we nipe furaha. Mapenzi safari hatari, usinipe majeraha. Mapenzi kama jinai, we nipe furaha. Nina wasiwasi, hofu unaweza kanikimbia. Nina wasiwasi, oh wasiwasi. Nina wasiwasi, minofu sina mie mifupa. Nina wasiwasi, oh wasiwasi.
Joshua, nataka kuja kwako.
Kufanya nini?
Nataka kuja kukwambia na ujauzito wako.
Ah, tuwe mwelewa dada. Mimi
Wewe mwenyewe.
sikuelewi.
Wewe
Ah, usinishike. Usinishike.
unaikataa utaona.
Kaka, kwa hiyo tunafanyaje?
Karibu, niambie kijana.
Ah, bwana mchungaji, mimi nataka uniombee nipate mahela.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umasikini umenichosha.
Ndio.
Eh.
Sawa sawa. Aya. Piga magoti sasa nikuombee.
Mkabidhi Bwana njia yako, umtumaini atafanya, ataitokeza haki yako kama lulu, na hukumu yako kama
Baba, ninakushukuru.
Katika jina la Yesu. Ninambariki katika kazi hizo anazozifanya. Maana umesema tunaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona, na hata hawa wanaofanya kazi, Mungu ninambariki katika jina la Yesu. Maana umesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata kupona, na hata sasa nyumba ya utumwa ninaiangusha juu yake, akapate kufanikiwa katika njia zake zote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Haya mchungaji, asante sana.
Asante sana.
Mimi naondoka.
Unaondoka eh? Haya. Lakini kama ilivyoandikwa, mtu atawezaje kuenda pasipo kupelekwa? Na mimi nahitaji kidogo angalau.
Mchungaji, nimekusoma. Nimekusoma. Ngoja na pesa kidogo.
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu waufanyao ubatili, maana kama majani watakatika mara,
Haya mchungaji, nimekutosha. Na mimi ndo naenda kutafuta.
Amina. Asante. Ubarikiwe sana. Bwana uwe na amani.
Asante sana.
Mungu akubariki kazi zako.
Asante sana. Asante sana.
Utafanikiwa.
Asante.
Yeah. Nipo zangu ghetto, nimekaa nimetulia. Baada ya muda mfupi napigiwa simu na za nani mwenzangu anasema naitwa Aisha toka pande za Arusha.
Niko hapa.
Bwana James, karibu sana.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Sawa sawa.
Natumaini huko njia nzima uliopitia hujapata changamoto yoyote.
Ya, kimeenda vizuri.
Haujasumbuliwa?
Hamna usumbufu wowote. Sema labda nilikuwa na wazo la kubadili ile njia mkuu. Bora mzigo huo unapitia njia nyingine, sio hii njia ambayo tunapitia sasa hivi.
Kuhusu hilo swala la njia ni ambalo nimewaza sana na mimi. Inaweza ikatugharimu sana. Sasa hivi inabidi upitie upande mwingine. Nielewa. Jitahidi upitie upande wa pili kwa sababu na mimi nimeona mazingira fulani hayajaenda sawa siku ile, tukio hili wiki iliyopita. Kwa sasa hivi tumia njia yetu mbadala. Maana kuna yule John Mwihuro pamoja na Fala, au sio vijana wazuri sana. Na kadi ninavyoona watakuja kutuharibia siku moja.
Ya, ni kweli hata mimi nitaka nikwambie, lakini nikaona kwamba ulikuwa na mawazo ya waifu, nikaona tu kwanza nikuache kwanza.
Kadi ninavyoona watakuja kutuharibia siku moja. Ila nitadili nao, usijali.
Ya,
Nataka kama itatokea kwamba wanaenda kutufuatilia au ni kuwamaliza tu moja kwa moja. Hebu nionyeshe njia.
Ukivundika mbivu lazima ule mbovu. Hangover zinavyonizidi kwenye biti kama hizi, natembea kama mchovu, ila mawazo niko fasta kama twister, basta master pasta rasta sekunde za saa zao, wakikosa wakipata ndani ya game, mimi ndo kocha kama Kiba Mputa, kaka funua kita mwendo wa kwenye matuta na wachezesha kwata, alafu fisi na majita na kula kwa nukta, wakifukuza wanatota. King anatupa kitu juu ya kitu kozi, najali muda msela, hela haichagui sura. Yeah. Sole for life.
It's Jupiter Records, HIP, HOP, Hardcore. I don't have the big bells right here. Mr. Vane, King Abel, King Kong. It's Jupiter Records, classic music. Yeah.
Mzigo na uona wenyewe umekamilika kabisa. Vizuri sana jeshi. Naona pia na hela ya kutosha. Vizuri sana.
Ndio mkuu.
Mengine niachie mimi. Kuna zawadi nimekuandaa, nimetuma vijana wangu, sijui umeuona huko.
Hapana, bado sijauona mkuu.
Usijali, swala dogo. Tajitahidi mfanye utaratibu ipate hiyo zawadi. Imenifurahisha sana ndani ya siku unazoendelea kufanya kazi.
Sawa.
Karibu sana mwalimu.
Asante. Kitu cha mwisho mkuu, ningependa niongezewe silaha mkuu.
Kuhusu swala la silaha, usijali, swala dogo sana kwa sababu na kitachofanyika.
Ya, lakini kwako mkuu hakuna kinachoshindikana.
Tutaonana, usijali.
Sawa basi.
Say that nigga fight for life. Gala, the good life. I say my thug life. People run away. It's the then gala always dead. Cause nothing for their life. Had it babies run out. I'm a hip hop for life long time.
Wewe ni nani?
Yamu Malkia wa Ujinini.
Unataka nini kutoka kwangu?
Nataka uifanye kazi yangu.
Kazi gani?
Life niggas fight for life. We start go out the seven for us the king. I'm a hip hop for life, long time of fighting. I don't know gala catch life for easy game. He said to get up to get it, you know how we.
Oya vipi?
Shwari dogo.
Kama kaa.
Kwema kabisa.
Nimeagiza mzigo na bosi.
Kumagizwa mzigo?
Mzigo wenyewe huu hapa. Bosi amesema kuna zawadi yako humo. Huo mzigo mwingine tutajua jinsi gani ya kufanya.
Aha, basi poa poa.
Haya.
For their life, had it babies run out. I'm a hip hop for life, long time.
Ayo, yo, yo. Ayo, yo, yo, yo. Penzi limepotea, limeelea, limekwenda na maji. Nilipokaza
Hodi hodi mganga.
Acha kupiga kelele. Hapa ni mahali patakatifu.
Da!
Mdogo wangu, nimeamini jini lipo.
Unasemaje?
Nimeamini jini lipo. Nimekutana nalo live live bila chenga.
Wapi hiyo?
Kule chini chini kule kwenye mazoezi yangu yale ya muziki yani. Kashangaa ikapita piece moja hivi. Nikaielewa nikasema sio mbaya, ngoja niifuatilie. Nilipoenda kuigusa tu hivi ikayayuka. Na mimi nikaanguka pale. Nilipokuja kuinuka mbio.
Pole sana kaka. Alafu nina wazo. Unaonaje tukienda kwa mchungaji?
Mchungaji? Ndio, ni kweli kabisa kaka. Maana sasa hivi ukiangalia matatizo yameshakuwa mengi sana. Inabidi kesho twende kwa mchungaji tukaombewe.
Kwa hili wadogo zangu siwapingi. Twendeni kesho kwa mchungaji.
Jupiter Record, Young Vine, King Abeli.
Hodi.
Nacho in the house.
Karibu, karibuni.
Sisi ni maaskari kutoka kituo cha kati. Tumekuja kwa ajili ya kufanya inspection humu ndani. Tumesikia kuna biashara haramu zinaendelea huku ndani.
Biashara haramu ndani ya nyumba yangu zinaendelea. Thibitisha upi? Mna search warrant wote?
Ipo. Hii hapa.
The good life, I say my thug life, people run away. It's gala always dead. Cause nothing for their life. Hadi time babies run out. I'm a hip hop for life, long time I fight on the game, all the people appreciate me. They keep in on the game, you know how we do. I'm a hip hop for life, hip hop for life. I'm a hip hop for life, long time I fight on the game, all the people appreciate me. They keep in on the game, you know how we do. I'm a hip hop for life, hip hop for life. I young niggas charge, if fight for life. Someone if fight but the use guns. It's such my life,
Sawa. Kwa leo wameshinda. Tutakuja siku nyingine. Na tutaendelea kufuatilia mpaka tutawakamata na tutagundua ukweli.
Sawa. Mnakaribishwa.
Umetoka wapi huko dada?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Oh.
Niambie.
Poa, hasa dada mimi nilikuwa na shida na wewe.
Una shida na mimi?
Kimaongezi. Unajua hata mazingira hapa yaruhusu kuongea mimi na wewe.
Shida gani hiyo?
Kuna shida fulani tu. Si unajua mimi ni mtoto wa kiume afu wewe ni mtoto wa kike. Kuna yale mazungumzo fulani ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Nimeshakuelewa. Basi tunaweza tukaenda sehemu tukakaa tukatulia tukaongea.
Ah, kweli?
Haina shida kabisa.
Ah, basi sawa.
Kuna sehemu nzuri tu ya kukaa tukatulia.
Ah, basi sawa.
Haya,
Hebu subiri kwanza. Dada, mpaka wapi? Maana tumetoka huko kote huko, yani mpaka sasa.
twende.
Ndoto gani? Hapa ni kwa mganga tu.
Mambo mzima?
Poa. Nzima. Mama mtembea na watoto wadogo, tumekutana tena.
Leo nataka nikutunuku wewe.
Mimi? Ah, siamini.
Nataka niongee na wewe. Kweli kabisa.
Taweza mama?
Nitaweza.
Basi, wapi tunaelekea?
We twende.
Wapi?
Huku twende.
Wapi?
Twende bwana. Twende.
Wapi tena?
Hapa hili ndo geto langu.
Sasa mbona hapa hapaeleweki?
Hamna, hapa ni pazuri, tutaenjoy kama kawaida.
Hapa.
Njoo, njoo usiogope. Hili ndo geto langu sasa la huku.
Ndio hapo.
Ingia. Twende. We twende.
Tuanze sasa.
Tuanze. Tuanze nini mimi na wewe? Tunaanza nini?
Wewe umeniambia kwamba umenitamani mimi tena.
Mimi ndo mama la Kisukuma OG. Ulikuwa unanifuatilia nyendo zangu. Leo ndo utanijua.
Sasa yamekuwa haya tena.
Utanitambua. Utanitambua kwamba mimi ni nani.
Kwani we nani?
Utanitambua leo. Kila siku nafuatilia nyendo zangu.
Mwana lumango, mwana lumango msanga zalala. Mwana lumango, mwana lumango mpaka msanga zalala. We mama. We ma. We mama. Hey ma. Mwana lumango, mwana lumango msanga zalala. Mwana lumango. Ah! Taratibu.
Mganga, mimi nimekuja hapa nina shida, nimeota ndoto mbaya sana.
Nimekuona. Una ile dawa?
Ndio niko nayo hii hapa.
Hii dawa ndio kinga yako. Imekusaidia sana.
Ndio mganga.
Lile jini lingekuangamiza. Unamfahamu?
Ndio mganga, namfahamu.
Unamfahamu?
Ndio.
Huyu ameuliwa huyu.
Ah, maskini.
Sasa una bahati. Acha tamaa.
Nimekuelewa mganga.
Sawa?
Ndio mganga.
Hii dawa ni kinga kwako.
Sawa mganga.
Sawa?
Sawa.
Kuwa dawa yako.
Sawa mganga.
Unaweza kwenda. Mwana lumango, mwana lumango msanga zalala. Mwana lumango, mwana lumango msanga zalala. Eh mama. Eh baba.
Jupiter Record, Young Vine, King Abeli, Hip Hop for life.
Yeah. Achobo in the house.
Life niggas, fight for life. We start go up the seven for us.
Ishafikia hatua kubwa zaidi mpaka unanizunguka hadi mimi.
Mganga kwa lipi?
Nini hicho? Pesa fake. Madawa kuleva hamna. Ukiwa na maana gani? Umeanza kunipindua eti?
Hapana mkuu.
Ila
Itakuwa pengine yule dogo ndo aliyefanya ubadilifu, lakini sio mimi mkuu.
acha kuongea hivyo. Sikia. Unadiriki mpaka kuninyoshea bunduki?
Ndio mkuu.
Kaka naye mbona kachelewa?
Si unaona anakojoa pale? Dogo, fanya haraka twende bwana, mchungaji utamkuta ameondoka. Fanya haraka. Hebu angalia.
Nini tatizo?
Yaani hili tatizo hili, yani tatizo ambalo linamsumbua huyu. Ni siku nyingi kuna tatizo linamsumbua hili. Hata kipindi tunakuja hapa kwako tumeshangaa ameanguka ghafla tu, ndio tukambeba hapa tukamleta hapa mchungaji. Kwa hiyo tunahitaji maombi yako mchungaji.
Ndio.
Umuombee.
Tangia lini hali anasumbuka nayo?
Yaani tangia muda mrefu sana hili tatizo linamsumbua mchungaji. Kwa hiyo tunahitaji maombi yako mchungaji.
Basi asante. Taenda kuangalia kifungu kidogo kwenye Biblia, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11. Biblia inasema, kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako na kushika siku zote mausia yake na hali zake na hukumu zake na maagizo yake. Nanyi leo mjueni, kwa kuwa sisemi sasa na vijana wenu ambao hawakujua wala hawakuona adhabu ya Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo huyu ndugu, naomba tu niwaambie kitu kimoja. Wanadamu wengi sana hii hali inawatokea kwa sababu aidha tu anapenda mambo ya dunia, sawa? Na kama ambavyo mnajua hizi ni siku za mwisho. Yesu karibuni hivi anarudi. Kwa hiyo mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, ndipo Mungu atakusaidia, na ushike sana sheria zake na amri zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mimi ningeomba tu tatizo hili litakwisha. Sijui kama anafahamu kidogo, angalau ni muongoze sala ya toba, lakini itabidi nyie mtanifuatisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kabla ya kunifuatisha hiyo sala ya toba, mstari mmoja hapa niwatazamishe tena ili kusudi muweze kuelewa. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, amini ni Bwana Mungu wako niliye kutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilicho chini chini ya dunia. Basi mimi ningewaomba atakapopona mtamleta kanisani kwangu, sawa? Na wala msiwe na miungu mingine, kwa kuwa sasa Bwana ataenda kumponya. Msiabudu miungu mingine wala kutumia madawa ya aina yoyote, sawa? Basi naomba mnifuatishe sala hii. Sema: Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto wako niliyekutenda dhambi,
niliyekutenda dhambi, na sasa ninaomba
unisamehe unisamehe dhambi zangu
dhambi zangu zote nilizokukosea Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu.
nilizokukosea. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote Katika jina la Yesu.
Basi naomba tumuombee ndugu yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtumwa wako Baba sasa ninamfungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninashika kila msukumo iliyo ndani yake, nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto, moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Haya sasa panda, haya panda, haya panda, haya panda, haya panda, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Pesa kwa jina la Yesu. Pesa kwa jina la Yesu. Pesa kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto. Kamateni, kamateni, kamateni. Mshikeni, mshikeni, mshikeni. Kamateni, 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 kamateni. Mshike huyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mpeshe mwachia, mpeshe mwachia, mpeshe mwachia, mpeshe mwachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya sasa panda, ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu. Potea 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 kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kijana.
Oda. Nyie kina nani? Na kwa nini mmenizunguka? Eh?
Kaka, pole. Pole kaka.
Upo sawa? Joshua. Upo sawa? Upo sawa?
Sasa.
Hebu tumuinue.
Nitainuka mwenyewe, nitainuka mwenyewe. Nitainuka mwenyewe.
Inuka, inuka.
Vipi kijana? Unatambua? Ni nani? Yesu amekufungua. Sema amina. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Amina, barikiwe sana.
Tunashukuru mchungaji.
Barikiwe sana. Joshua, mimi nikuombe usikose ibada ya Jumapili. Sawa? Sasa Mungu amekufungua. Usiende kwenye makundi ambayo yasiyofaa. Sawa? Ndugu zangu, jitahidini Jumapili mlete ndugu zenu, sawa?
Tutakuja Jumapili mchungaji.
Ndio, kwenye ibada ya Jumapili.
Tunashukuru sana.
Mungu awabariki sana, awalinde sana.
Amen. Amen.
Dada, jitahidi mpende Yesu. Amina, mbarikiwe sana.
Usiku mwema mchungaji.
Amina. Haya haya. Barikiwe.